Na Wizara ya Elimu na Kilimo ni miongoni mwa wizara muhimu ambazo bajeti zao zimepunguzwa katika mwaka wa kifedha wa 2024/25. Bajeti ya Wizara ya Elimu imekatwa kwa shilingi bilioni 30.3, huku ya kilimo, ambayo ni moja ya nguzo kuu katika utawala wa Rais William Ruto, ikipunguzwa kutoka shilingi bilioni 94.4 hadi 79.8. Mwanahabari wetu Auma Evans na maelezo kamili.
Licha ya Wizara ya Elimu kupokea mgao mkubwa wa bajeti ya mwaka wa kifedha 2024/25, wizara hiyo ni miongoni mwa sekta ambazo bajeti zao zimechongwa. Wizara ya Elimu imetengewa shilingi bilioni 654 baada ya bajeti yake kupunguzwa kwa shilingi bilioni 30.3. Vyuo vikuu vimetengewa shilingi bilioni 127, taasisi ya vyuo vya kiufundi vikitengewa bilioni 30, shule za sekondari zimepewa mgao wa shilingi bilioni 63.8, huku mpango wa ufadhili na mikopo ya elimu ikitengewa bilioni 55 na tume ya kuajiri walimu nchini TSC ikipata sehemu kubwa ya mgao uliotengewa wizara hiyo. Kupunguzwa kwa bajeti ya Wizara ya Elimu inajiri tu baada ya sekta hiyo kushuhudia mgomo wa walimu wanagenzi wa shule za sekondari ya msingi na uhaba wa fedha unaozidi kuyumbisha sekta hiyo. Katika sekta ya kilimo nayo haijasazwa, japo usalama wa chakula unasalia kuwa nguzo kuu katika utawala wa Rais William Ruto. Kilimo ni sekta nyingine ambayo imeathirika pakubwa. Katika bajeti ya mwaka huu, Wizara ya Kilimo imetengewa shilingi bilioni 79.8, hii ikiwa ni bajeti finyu ikilinganishwa na ule wa mwaka wa kifedha 2023/24, mgao huu ukipunguzwa kwa shilingi bilioni 14.6. Baada ya bajeti kusomwa bungeni, macho yote yatakuwa yanaangazia mswada wa fedha wa 2024 ambao unaweka ramani ya jinsi serikali inavyopanga kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 300 kupitia ushuru. Iwapo mswada huo unaopendekeza ushuru wa asilimia 16 kwa mkate, asilimia 25 ya ushuru kwa mafuta ya kula na ushuru wa asilimia 2.5 kwa magari bila mageuzi yoyote, basi Wakenya huenda wakapoteza zaidi katika bajeti ya kifedha wa mwaka 2024/25. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.